Kanisa la watu wangapi?
Nilikuwa nina watu 300
Hujanijibu swali, nijibu swali, niko kwenye unabii. Una kanisa la watu wangapi?
sasa hivi wako 70.
Kwa nini halikui zaidi? Na kuona unafanya kwa muda mrefu, unahangaika, vitu vinaenda vikinyanyuka vinarudi chini, vikinyanyuka vinarudi chini.
Ndio maana baba nimekuja kwenye mahakama hii.
Kuna mambo ambayo yamefunga, kuna mambo ambayo yamefunga. Kuna watu kama wanne watano katika kuwafungua walikuja na mitego fulani kwa ajili ya kukuzuia usipige hatua pale pale madhabahuni.
Mungu wangu.
Na hii ndio sababu unakuwa kama mtu unayepiga hatua kwenda halafu unarudi hatua mbili, unakwenda tena unarudi tena nyuma.
Ni kweli baba.
Kwa hiyo ni kama umekaa kwenye mstari mmoja usiovuka na kwenda moja kwa moja.
Ni kweli baba. Ni kweli baba.
Leo Mungu anataka kuanza hatua mpya maishani mwako.
Amen baba.
Simama, lete mafuta ya upako. Gaudesia, lete mafuta ya upako. Kuanzia sasa nakuvua vazi chakavu na ninakuvalisha vazi mpya kwa ajili ya upako mpya utakaovunja ngome zote. Ngome zote zitavunjika, ngome zote zitavunjika kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo kama nabii wake. Pokea upako usioshindwa katika jina la Yesu Kristo. Upako usioshindwa. Kuanzia leo nguvu hii ya Mungu ikawe juu yako. Kisiwepo kitu kitakachokuja juu yako kikakushinda. Kila kitu utashinda. Utawekea watu mikono na watafunguka. Nguvu za giza zitakuona, zitaanza kukimbia zenyewe katika jina la Yesu Kristo. Hakuna vifungo tena wala hakuna kujaribiwa tena kwenye madhabahu. Kuanzia leo utapiga hatua. Case closed.
Asante Baba.
Asimame mara moja nimalize jambo lililobaki, kwa sababu Mungu amefanya mambo makubwa. Njoo karibu yangu. Kuanzia leo mamlaka hii umeibeba. Mji wa Tabora, Tabora, Tabora will never be the same again. Nguvu ya Mungu unaibeba ni kubwa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Shekentalo boraborosi. Asante Yesu kwa sababu umeonekana, kwa sababu umeonekana. Nguvu yako ni kubwa, utawagusa watu wa Tabora. Tabora imefunguka kuanzia tarehe ya leo. Tabora imefunguka kuanzia tarehe ya leo. Tabora imefunguka kuanzia tarehe ya leo katika jina la Yesu Kristo. Moto wa kinabii uende Tabora kutoka kwenye madhabahu hii. Moto wa kitume uende Tabora kutoka kwenye madhabahu hii. Mambo yakawe mapya. Mambo yakawe mapya. Imekuwa kwenu. Imekuwa kwenu. Mko pamoja?
Hawa ni waumini wake.
Sogea, sogea karibu. Sogea karibu. Naweka mkono wangu juu yako kuleta moto wa Roho wa Mungu juu yenu, ukamiminike na kazi ikaonekane. Pokea nguvu ya kinabii. Pokea mamlaka hii ya kitume. Mungu anafanya mambo makubwa kuanzia tarehe ya leo. Jamani, moto unawaka Tabora. Moto unawaka Tabora. Aya, moto unawaka Tabora. Tabora haitabaki jinsi ilivyo. Kuanzia leo historia ya Tabora inaenda kubadilika kabisa. Amen. Muende na amani ya Mungu. Mambo Mungu ameyafanya. Amen.
Milambo jeshini, ni mwanajeshi, ni mwanangu.
Anauma.
Nimekuwa nikimwombea, anashindwa kufunguka, miguu yake yote imesha inapoa.
Nipe yale maji pale.
Kwa hiyo nimekuja na hii picha pamoja na hii nguo ili Mungu amtoe pale baba.
Hebu ikunjue hiyo nguo, ikunjue hiyo nguo.
Ni mwanangu baba.
Ikunjue, ikunjue hiyo nguo.
Baba. Ai!
Hebu ishikeni kwa namna ya ndio, na wewe shika upande huu. Na kwa sababu siwezi kufika kule, kwa hiyo natuma mamlaka kwa njia hii ya maji. Nguvu ya Mungu iende kule, atakapoivaa akapokee uponyaji. Uponyaji ukamguse pale mara atakapoivaa, na kuanzia sasa, maana anasikia katika ulimwengu wa roho, imekuwa kwake. Amen.